Ni Jumatano nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, katika kipindi cha Ijue ZBS, ikiwa ni kipindi ambacho kinazungumzia kuhusiana na taasisi ya viwango hapa Zanzibar, kuhusiana na kazi zake, lakini pia na shughuli zote ambazo zinafanywa katika taasisi hii ambayo inalinda ubora wa mtumiaji ambaye ni Mzanzibari akipata kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi. Na katika siku ya leo tupo na Haji Khamis Omar ambaye yeye ni mkuu wa viwango na wa bidhaa za viwandani hapa ZBS, lakini tutakuwa na mada husika ambayo ni mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, insha ambayo inahusiana na mchango wa viwango katika kukuza ukuaji wa biashara ndogo ndogo na za kati kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi katika bara la Afrika. Bana Haji, karibu sana, na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia haya mashindano yenyewe ya insha, ya uandishi wa insha kwa wanafunzi. Ya labda tupe historia yake kidogo, wapi ambapo yalianzia na ni mara ya ngapi ambapo yanafanyika kwa hapa Zanzibar?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza labda niseme kwamba Taasisi ya Viwango Zanzibar ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011. Lakini katika kutekeleza majukumu yake, Taasisi ya Viwango Zanzibar inashirikiana na taasisi tofauti tofauti za nchi nyingine, kwa mfano kama Tanzania Bara TBS au Kenya KEBS, lakini vile vile ZBS ni nchi mwanachama mwangalizi katika shirika la viwango la Afrika ambao tunaita ARSO au wanasema Africa Organization for Standardization. Kwa hiyo haya mashindano, hili kwanza ni shindano la 10 la insha, kwa maana tayari ameshapita mashindano 9 kabla shindano hili la 10. Na mashindano haya huwa yanaandaliwa na hilo shirika la viwango la Afrika ambao ni ARSO, ambao tumesema katika shirika hili ZBS ni nchi mwanachama, kwa maana ni observer member, sababu katika hili shirika kuna membership za aina tofauti, lakini ZBS ni observer member kwa maana nchi mwanachama. Kwa hiyo katika kila shirika la viwango ambao ni member katika ile shirika la viwango inakuwa inashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo mashindano haya yanakuwa yanaendeshwa na shirika la viwango la Afrika kwa maana ya ARSO, lakini hawa washindi wapo katika levels tofauti. Kuna level ya nchi, kuna level ya Afrika kwa ujumla ambao tayari wanakuja kushindanishwa katika hiyo shirika la viwango la Afrika. Kwa hiyo hii ni topic kwa kawaida hawa ARSO wao ndio wanakuwa wanaweka hiyo theme ama topic ya insha ambayo itakuwa inahusishwa. Kwa hiyo sisi tunaendesha hili shindano, lakini tayari tunakuwa tunachukua topic kutoka katika shirika la viwango la Afrika.
Ushiriki wake kwa Zanzibar ulikuwaje?
Ushiriki wake unaleta matumaini kwa sababu kadri siku zinavyoenda tayari washiriki wanaongezeka, lakini vile vile tumepata faraja. Kwa mfano kama mwaka juzi, kwa sababu kama nilivyozungumza, mashindano haya kawaida kwanza na tunakuwa tunafanya katika nchi. Tutachagua washindi watano, katika washindi watano hawa tutakuwa tunawapa zawadi. Halafu washindi wale wanakuwa wanashindanishwa na washindi wengine wanapatikana katika bara, katika regional kwa maana ya Afrika Mashariki. Halafu baadaye washindi wale wale wanakuja kushindanishwa katika level ya Afrika kwa ujumla, katika continental. Kwa hiyo mshiriki ambaye alichukua nambari 1 mwaka juzi ambaye alikuwa anapatikana katika chuo cha Chwaka, alikuwa anasomea masuala ya fedha, Namba 1 kwa Zanzibar, katika kushindanishwa kwa Afrika aliweza kuchukua nafasi ya 7.
Namba moja kwa Zanzibar.
Alichukua nafasi ya 7, lakini kadri siku tunavyoenda at least tunaonekana katika ile top 10 kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea kwamba kadri mashindano yanavyokuwa yanaenda na tukishajiisha zaidi, wanafunzi wakapata kushajiika zaidi na wakashiriki, tunaamini ipo siku tunaweza tukachukua nafasi nzuri zaidi katika haya mashindano ya Afrika kwa ujumla.
Mashindano haya ya mwaka huu, kwanza ZBS imejipangaje na vipi ambavyo yataendeshwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabla ya kuenda katika hilo swala, naomba nizungumze kitu kidogo. Haya mashindano ni muhimu sana kwa wanafunzi na ni muhimu sana kwa sababu tunategemea wanafunzi ndio taifa la kesho. Tunasema vijana taifa la leo, wengine wanasema taifa la leo, lakini vile vile kuna usemi unasema kwamba vijana taifa la kesho. Tunategemea wanafunzi baadaye ndio watakuja kuchukua posti kubwa kubwa katika nchi. Wao ndio watakuwa decision makers, wao ndio watakuwa wanafanya maamuzi katika nchi hii. Kwa hiyo vile vile ni muhimu kuelewa masuala ya standardization, kujua masuala ya viwango mapema tokea hapo katika hatua ya wanafunzi. Kesho na kesho kutwa wamekuja kufanya kazi katika taasisi ya viwango au wamekuja kuwa watu wakubwa sana katika nchi, tayari wanauelewa katika masuala ya standardization. Kwa hiyo lengo hasa la kufanya haya mashindano ya insha kwa wanafunzi ni kuweza kujenga uelewa, kwa sababu tunaamini kesho na kesho kutwa wao ndio watakuwa policy makers, wao ndio watakuwa decision makers. Kwa hiyo kwa vile wao ni policy makers na decision makers, na tukiangalia viwango ni moja katika eneo muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi, katika kulinda afya za watumiaji wa bidhaa, lakini vile vile katika kulinda afya za watumiaji wa bidhaa pamoja na mazingira. Kwa hiyo ikiwa tayari wana uelewa wa standard tukia mapema, tuwategemea hawa tayari itakuwa ni watu wazuri sana baadaye katika kutekeleza majukumu yao, ili kuhakikisha kwamba sasa mazingira na raia wanalindwa, lakini vile vile katika masuala zima la kukuza uchumi wa nchi. Sasa tukija katika swala kwamba labda ZBS tumejipangaje? Kwanza tumejipanga kuweza kushajiisha zaidi kupita vyuo vikuu na kuwashajiisha wananchi, wanafunzi waweze kushiriki katika mashindano haya. Tunaamini tutapokuwa tunawashajiisha, kwanza tutakuwa tunawafikishia elimu ya viwango ambayo ni elimu muhimu sana kuweza kuielewa, lakini vile vile tutashajiisha na wao waweze kushiriki. Watakaposhiriki katika mashindano haya na wakachukua nafasi kubwa, basi hii tayari kuna faida kubwa, kwa sababu vile vile kuna kuitangaza nchi. Ikitokezea mshindi wa mwanzo Zanzibar akatokea Zanzibar katika level ya Afrika, tayari vile vile ni kuitangaza nchi, ni kuitangaza chuo ambacho ametokea, lakini vile vile tunajenga uelewa kwa wanafunzi juu ya masuala mazima ya viwango. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu sana na lina faida kubwa sana, kama tulivyosema, itasaidia kujenga uelewa kwa wanafunzi juu ya masuala ya viwango, lakini vile vile wakishiriki na wakachukua nafasi za juu zaidi, kuna kukitangaza chuo ambacho mwanafunzi, kwa sababu katika ile insha mwanafunzi anaandika anatokea chuo gani, kile chuo kinapatikana sehemu gani, na yeye ni mwaka gani, anasoma kozi gani. Kwa hiyo hii itasaidia hata kuitangaza nchi vile vile.
Kuna vigezo vyovyote ambavyo mwanafunzi ambaye yupo anahitaji kushiriki? Inawezekana labda kuna watu wanasoma kozi fulani tu ndio ambao wanahitajika kuwepo, chuo cha aina gani ambacho mwanafunzi anatakiwa kushiriki? Sifa ni zipi?
Kwa mwandishi wa insha kwanza asizidi miaka 35, lakini vile vile awe anasoma katika vyuo vilivyokuwepo Zanzibar. Lakini vile vile hiyo insha inatakiwa iwe na maneno yasiyopungua kati ya 1000 na 1500, lakini vile vile iandikwe katika lugha ya Kiingereza, lakini vile vile katika uandishi inatakiwa iandike kwa style ambayo inaitwa Century Gothic, lakini vile vile kwa font size isizidi, iwe ni size 12. Lakini vile vile inatakiwa insha moja kwa mwanafunzi mmoja. Hakuna ile kushare.
Kabla ya kuendelea katika hiyo aina ya uandishi, inawezekana wengine wakawafahamu kwa sababu labda masomo ambayo wanasoma, hiyo style ya kuandika ungeifafanua ni style aina gani?
Style ukienda katika kompyuta, katika ukiandika tu, kwa sababu hizi haitakiwi, anatakiwa wanachapa kwenye kompyuta, na wanapochapa kwenye kompyuta bila shaka wanafunzi wa vyuo vikuu, level ya vyuo vikuu tunategemea ni wanafunzi ambao wanajua matumizi ya kompyuta hata kwa uchache. Maanake hii yule ambaye anaweza kutumia kompyuta kwa uchache, kwa sababu matumizi ya kompyuta yapo mengi, kuna watu wana uelewa mkubwa zaidi, kuna watu uelewa wao ni mdogo, lakini tuna expect hata yule ambaye atakuwa na uelewa mdogo tu wa kiuandishi katika Word, basi anaweza kujua Century Gothic ni nini na font size 12 ni kitu gani. Lakini vile vile hizi taarifa wakati wa ushajiishaji wa zoezi la insha, tunapopita humu vyuoni, tunakuwa tayari tunatoa brochures ambazo brochures zitakuwa zinaeleza hizo entry rules pamoja na condition, kwamba hizo condition ni zipi za uandishi wa insha, iwe vipi, kama nilivyozungumza kwamba maneno yawe kati ya 1000 mpaka 1500, ile cover page maneno yasizidi 50, itakuwa lionekane jina la mwanafunzi, mwandishi wa insha ni nani, anasoma kozi gani, anapatikana chuo gani, chuo kipo sehemu gani, yuko mwaka wa ngapi, tayari namba yake ya simu, contact zake, address na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaeleza kwamba zisizidi less than 50 words, not more than 50 words, lakini vile vile hiyo insha iwe na maneno mangapi. Kwa hiyo hizo entry zote, hizo requirement zote zinakuwepo katika hiyo brochure, kipeperushi ambacho kitakuwa kinatoa maelezo yote. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ana nia hasa ya kuandika insha, basi tayari ile brochure itakuwa inamueleza mwandishi. Lakini kuhusu course, anaweza kashiriki mwanafunzi ambaye anasoma course yoyote, ikiwa ni daktari, ikiwa ni sheria, ikiwa anasomea ualimu, ikiwa anasomea agriculture, any course anaweza kushiriki. Haija limit kwamba mwandishi wa insha awe amesomea course gani. Muhimu awe anasoma chuo kikuu na ni vyuo ambavyo vya upande wa Zanzibar.
Turudi katika sifa nilikatisha pale awali. Malizia zile sifa ambazo ziko au tayari umeshazimaliza?
Sifa kama nilivyosema kwamba kuna sifa za mwandishi na kuna sifa za insha kama hivyo nilizozungumza. Sasa mwandishi awe anasoma katika maeneo ya vyuo vikuu vya Zanzibar na asizidi umri wa miaka 35.
33.
Lakini tumesema vile vile kitu cha msingi, insha moja kwa mtu mmoja. Hakuna ile insha ya kushare kwamba labda tumekaa watu wawili au wanafunzi wamejaribu kujiunga katika group, pengine watu wanne watano, wakasema ngoja tu tuandike hii insha. Lakini vile vile hairuhusiwi kuwasilisha insha ambayo imeshaandikwa miaka ya nyuma. Labda ukachukua insha miaka ya nyuma uka submit. Atakuwa uandike uweze kusubmit wewe mwanafunzi ambaye unashiriki, uandike insha yako na wewe uweze Kuweza kusubmit, au pengine kuna kazi imeshafanyika ishakuwa published ukaichukua ukasubmit, hiyo haturuhusu.
Vipi ambavyo itakavyomsaidia mwanafunzi ambaye atakayeandika? Si lazima ambaye atakayepata ushindi, lakini hata kwa yule ambaye hatakuwa mshindi.
Hapa tumesema washiriki wanawezekana wakawa 50, wakawa 100, idadi yoyote tu ile. Itategemea sasa wameshajika kiasi gani na wameparticipate kiasi gani. Lakini sisi zawadi tutatoa kwa watu watano, ambapo mtu wa kwanza tutampatia 200,000 na laptop, mshindi wa pili atapatiwa tablet pamoja na 100,000, mshindi wa tatu atapatiwa shilingi 100,000 na mini laptop, mshindi wa nne na watano kila mmoja atapata shilingi 100,000. Lakini washiriki wote tutawapatia certificate za appreciation kwa ajili ya kushiriki katika ile zoezi. Tuna imani kubwa kwamba atakayeshiriki, kwa sababu ataanza kusoma, atajaribu kusoma kwenye papers tofauti, ata Google, atajaribu kutafuta references tofauti tofauti. Tunaamini kwamba hii itamsaidia kujenga maarifa, uelewa juu ya insha ni nini, kwa sababu kama mada inavyozungumza, mchango wa viwango katika kukuza wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa katika kukuza maendeleo na uchumi wa Afrika. Kwa hiyo hii ni part of learning. Tunaamini kwamba mshiriki akienda kutafuta reference na akasoma tayari atakuwa ni tofauti na yule ambaye hajashiriki. Huyu ambaye atashiriki kwa sababu ataenda kusoma, kujifunza, kuona viwango vina umuhimu gani. Ina maana hii automatic akiandika insha atakuwa tayari amelearn something, atakuwa amepata kitu kwamba kumbe insha ina faida, kumbe viwango vina faida 1, 2, 3 baada ya kupitia katika reference ama rejea tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini yule ambaye atashiriki na akaandika hasa atakuwa amepata taaluma fulani tofauti na yule ambaye atakuwa hajashiriki na hajaandika insha.
Utaratibu ambao utakaokuwa baada ya kuandika hizo insha na akishamaliza. Kwanza zoezi lenyewe litaanza lini? Tuanzie hapo.
Deadline ya kusubmit ni March. Maanake sasa hivi kwa vile sasa hivi tayari ndo anaweza kama kutakuwa kuna mtu tayari ana hii taarifa na akaweza akaandika, anaweza kusubmit tayari. Lakini deadline ya kusubmit ni tarehe 3 March, na ndo tumejipanga, tunategemea kuanzia mwezi huu, pengine katika wiki 2 zijazo tutaanza zoezi la kushajiisha kupita vyuoni na kushajiisha wanafunzi waweze kushiriki. Na mwanafunzi baada ya kuandika hii insha anaweza akasubmit either physically katika ofisi zetu za Maruhubi, lakini vile vile anaweza akasubmit katika website yetu ambayo ni www.zbs.go.tz au katika email ya essay@zbs.go.tz. Anaweza akaandika hiyo insha na akaweza kusubmit. Lakini akisubmit vile vile kuna vitu vingine ni vya muhimu, kwa mfano kama copy ya ID yake ya Mzanzibari au ya Mtanzania anaweza akaattach vile vile, na kuna baadhi ya fomu vile vile zinapatikana, kuna fomu atatakiwa ajaze zinapatikana katika website yetu, anaweza akadownload ile akajaza then akasubmit pamoja na insha pamoja na ya copy yake ya ID. Kwa hiyo mchakato kwamba utaenda baada ya kusubmit hizo tutasahihisha, baada ya kusahihisha tukisha kupata hao washiriki, kwa sababu kutakuwa kuna contact zao, tutawapigia simu, kutakuwa kuna siku maalum ya sherehe kuwapa zawadi wale washiriki. Kama nilivyozungumza, washiriki wote watapata certificate kila mmoja ya kushiriki, lakini vile vile wale first 5 winners tayari watapatiwa zawadi kama nilivyosema kwamba wa mwanzo atapatiwa 200,000 na laptop, wa pili tablet na 100,000, wa tatu mini tablet na 100,000, lakini vile vile nne atapata 100,000, na mshindi wa tano vile vile atapata 100,000.
Na mtazamaji wa Ijue ZBS, tunazungumzia kuhusiana na mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa visiwani Zanzibar, na mashindano haya ni yanasimamiwa na ZBS kupitia kwa shirika la viwango vya Afrika. Mchango wa viwango katika kukuza ukuaji wa biashara ndogo ndogo na za kati kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi wa Afrika ndio mada husika kwa wale ambao watakaokuwa wanapata nafasi ama watakaohitaji kuweza kuandika insha hiyo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Tunaye hapa mtaalam mkuu wa viwango wa bidhaa za viwandani kutoka ZBS Haji Khamis Omar, tukiwa tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala hayo ya mashindano ya insha hiyo. Mwishoni kabisa umegusia kuhusiana na ambao watakaokuja baadaye, itakuja itasahihishwa. Ni nani ambayo watakuwa wanakwenda kuzisahihisha hizo insha ambazo zimeandikwa na hawa wanafunzi ambao watakaokwenda kushindana, kwa sababu itaangaliwa vigezo vya uandishi wa insha, vitaangaliwa vigezo kulingana na viwango vya ubora, kwa sababu ZBS ni wataalamu katika upande huo. Nani ambaye atakuwa ni jaji katika eneo hilo?
Katika kusahihisha insha tunakuwa tuna kamati. Kwanza kutakuwa kuna washiriki wa ZBS katika idara ya viwango watashiriki, kuna baadhi ya watu, lakini vile vile Tuta invite kuna wataalamu ambao katika eneo husika. Kwanza kuna walimu ambao watashiriki ambao watatokea chuo kikuu cha Suza. Kwa mara zilizopita kuna mshiriki kutoka Suza ambaye ni mwalimu anashiriki katika kusahihisha hizo insha, lakini vile vile huwa tunatafuta mtaalamu katika eneo husika. Kwa mfano insha iliyopita ilikuwa inazungumzia masuala ya COVID-19, jinsi gani viwango vinasaidia katika kuondosha, katika kupambana na tatizo la COVID. Kwa hiyo manake tuna expect tukimpata mtaalamu katika masuala ya COVID ni muhimu kuweza kushiriki katika kusahihisha hiyo insha, kwa sababu mwandishi wa insha pengine mwanafunzi anaweza kaandika kwa sababu ni COVID, pengine akaandika masuala ya COVID. Sasa tukimpata mtaalamu katika masuala ya afya, katika masuala ya COVID, tunaamini yeye atakuwa na mchango mkubwa kujua hichi kilichoandikwa ndicho ama sicho. Kwa hiyo mara nyingi tunatafuta mtaalamu katika eneo husika, lakini vile vile kuna baadhi ya walimu kutoka vyuo vikuu, lakini vile vile kutoka kuna washiriki kwa upande wa ZBS, kwa sababu wao ndo watakuwa na taaluma zaidi katika masuala ya standardization. Na kama ukitazama topic inazungumzia mchango wa viwango, ina maana hapo atazungumza lugha ya kiviwango, lakini vile vile katika masuala ya kukuza uchumi, ina maana tumpate mtu ambaye kidogo atakuwa na taaluma katika masuala ya industrial and economic development, lakini vile vile na mwalimu, kwa sababu hapo tayari tukipata mtaalamu wa viwango, tukimpata mtu ambaye ni mwalimu anajua masuala ya uandishi, na tukimpata mtaalamu katika eneo husika, tunakuwa tumebalance katika kuweza kuangalia, je, huyu mwanafunzi alichokiandika nani anastahili kupata marks za juu zaidi kulikoni mwingine. Maana hapo unakuta tayari kuna balance. Lakini labda kuna kitu niongezee kidogo. Nilizungumza kwamba sisi tutachagua washindi watano, lakini hawa washindi wapo katika level tatu. Kuna level ya nchi, kuna level ya regional na kuna level ya continental. Mshiriki wa Zanzibar ambaye atatokea kwanza, tulisema tutampa 100,000 na laptop. Halafu washindi watano wa Zanzibar wanachukuliwa na shindanishwa kwa upande wa Afrika Mashariki.
Watano.
Washindi watano watachukuliwa wa Zanzibar, watashindanishwa na watano kutoka katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Kenya watatoa winners watano, Tanzania bara watatoa washiriki watano wale ambao ni top wale. Ukienda Uganda watachukua, kwa watashindanishwa, watapatikana mshindi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo watachukuliwa washindi watatu. Kwa hiyo washindi watano kutoka Zanzibar, kutoka bara, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka labda Burundi, Rwanda. Wakishakusanya pamoja atatafuta washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata dola 500, mshindi wa pili atapata dola 300 na mshindi wa kwanza atapata dola 200. Kwa hiyo mshindi wa pili watatu atapata dola 200.
Mshindi wa tatu.
Kwa hiyo mshiriki wa Zanzibar ambaye alitokea wa kwanza, kama atatokea tena wa kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki, hapa ashachukua laptop na 200,000 anakwenda kuchukua dola 500 nyingine. Halafu washindi wa regional wale watashindanishwa kuweza kupatikana mshindi wa Afrika, ambapo mshindi wa Afrika, mshindi wa kwanza watatafuta washindi watatu ambao ndo watapata zawadi. Mshindi wa kwanza atapata dola 1,000, mshindi wa pili atapata dola 800 na mshindi wa tatu atapata dola 500. Kwa hiyo ina maana mshindi wa Zanzibar kama akitokea Zanzibar, akatokea tena kwa Afrika Mashariki na akatokea tena kwa Afrika kwa ujumla, kule kwa Afrika atachukua dola 1,000, EAC hapa Afrika Mashariki atakula 500 na huku atakula laptop na 200,000.
Dola 500.
Kwa hiyo unaweza kukuta akachukua dola hata 1,500 laptop plus na 200,000.
Wanafunzi wenyewe wanazungumzaje? Sababu kuna wengine ambao tangu imeanza mwaka wa 7 leo ndo ZBS wameanza kuingia katika hivi vitu, wenyewe wanakuwa wanazungumza nini? Wengine wanaingia vioni wapya, wana shauku gani katika kuliendea hili?
Unajua kama ulivyozungumza, wakati mwingine tunaenda kushajiisha, unakuta wale ambao wanaolewa wameshaondoka, kwa sababu pengine tulienda kushajiisha wao kwa mwaka wa tatu au pengine wako mwaka wa pili. Kwa hiyo unakuta tunaenda wanakuwa wengine wametoka, wengine wameingia. Ndio maana tukasema kushajiisha ni bora ifanyike mwaka hadi mwaka, kwa sababu tayari kutakuwa kuna wanafunzi wapya na kutakuwa kuna wanafunzi wale ambao ni continuous student, na wanafunzi ambao wanaendelea. Mara nyingi sisi tunapokwenda kushajiisha tunaona kuna mwitikio mzuri, lakini sasa katika kuleta insha unakuta sasa sometime wanaleta wachache. Unaweza ukaenda sometime ukashajiisha ukaona kwa jinsi walivyoitikia hao, tutategemea hichi chuo watakuja hata washiriki 50 au washiriki 100, lakini at the end unakuta pengine wameshiriki watu 10, pengine wanafunzi 10, wanafunzi watano hawakushiriki, tofauti na vile ule wito ulivyoona jinsi gani walivyoitikia. Sasa yawezekana pengine inakuwa unajua chuo tena, pengine sijui ratiba inakuwa imebana, pengine ni karibu na mitihani, na ndio maana tulipata changamoto kidogo. Hata mwaka jana, kuna miaka ya nyuma tulikuwa tunaenda unakuta ratiba imebana, sometimes hata kupata muda kuweza kuzungumza na wanafunzi inakuwa ni changamoto. Unakuta pengine wapo kwenye test, pengine test 1 au test 2, pengine wapo katika preparation za UE, ile mitihani ya mwisho ya chuo. Ndio maana tukasema kwa sababu sasa hivi vyuo ndio vimefunguliwa, nadhani vyuo vingi sasa hivi vimefunguliwa karibuni, vingine naanza na wiki 2, vingine labda wiki 3. Kwa sasa hivi bado ni mapema. Kwa hiyo tukasema mara hii bora tulianze ile zoezi kushajiisha mapema, kwamba sasa hivi pengine wanafunzi hawajatingwa na mambo mengi, Wanaweza wakashawishika na wakashiriki kwa wingi zaidi, tofauti na kile kipindi ambacho pengine karibu na mitihani mwanafunzi unakwenda pale haelewi, anaona ndio maana sometimes mwingine hata atakuja kusikiliza hataki, au pengine mwingine atasikiliza atakupa moyo, lakini pengine akidama ratiba imembana na kwa ngumu kushiriki. Ndio maana tukasema mara hili zoezi bora tulianze mapema zaidi, pengine huenda ushiriki ukawa mkubwa zaidi.
Bila shaka katika uandishi wao kuna vitu ambavyo inawezekana vikawa vinaamsha katika taasisi na vingine labda vinaleta mwanga kwamba kuna kitu fulani kutokana na hizi walizokiandika kinaweza kikafanyiwa kazi. Vipi ambavyo ZBS inafaidika kutokana na hizi insha labda katika utekelezaji wake wa kazi zingine kupitia wanafunzi?
Sisi kwanza labda niseme kitu kimoja, hata katika ZBS tuna program ya kufikia public, jamii, kuielezea kazi tunazozifanya na umuhimu wa ZBS kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuwa tuna program tofauti tofauti katika vipindi, kuna program tofauti tofauti kupita mashuleni. Lengo ni kufikisha ile elimu ya viwango, watu waweze kuelewa masuala ya viwango. Kwa hiyo hii ni moja katika sehemu muhimu sana ya kufikisha taarifa ama kufikisha elimu ya ZBS, nini inafanya na inafanya kitu gani na viwango ni nini na umuhimu wa viwango ni kitu gani. Kwa hiyo kwa sisi moja katika faida ambayo tunaipata ni kufikisha ile elimu kwa wanafunzi, kama nilivyozungumza kwamba hawa kesho na kesho kutwa ndio watakuja kuwa watu muhimu sana katika nchi hii. Kwa hiyo inapokuwa tayari elimu ya viwango imefika na inapokuwa tayari wanaelewa masuala ya viwango, itakuwa ni rahisi kwetu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo kufika kwa elimu kwao ni swala moja la msingi sana, ni swala moja ambalo ni muhimu zaidi. Lakini vile vile kama kutakuwa kuna vitu ambavyo tutakuwa tu labda kuna vitu vimeandikwa ambavyo tunahisi kweli hivi vitakuwa vina faida, basi ni opportunity nzuri, kwa sababu sisi tunategemea kuwa ISO certified ambao katika masuala ya QMS, Quality Management System. Na katika Quality Management System, moja katika msingi katika jambo la msingi sana kwa taasisi ni kufanya continuous improvement, kutazama sehemu gani kuna mapungufu ili niweze kurekebisha. Kwa hiyo inaweza ikawa kama ni njia moja ya kuweza kupata maoni, kujua kitu gani, wapi pa kuboresha, wapi labda pa kuweka sawa. Kwa hiyo kuna hiyo process ya continuous improvement. Inatakiwa taasisi kama hizi ziwe zinafanya continuous improvement kila time, kwamba ikionekana hapa kuna weakness au hapa kuna pungufu fulani, kuweza kuboresha zaidi.
Mwanafunzi ambaye aliandika akawa mtu wa saba katika viwango Afrika, labda akawa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa ni mabalozi katika kuelekea vyuo vikuu huko, kwenda naye pia kushajihisha kwamba mimi nilikuwa kama nyinyi, lakini saa hizi nimefanikiwa, nilifanikiwa 1 2 3.
Nadhani hilo ni wazo zuri, tunaweza tukalichukua. Hata yule mwanafunzi baada ya kuchukua hiyo nafasi, tulimwandikia barua maalum ambayo ni kama ya appreciation, kama ya kuonyesha kwamba alichokifanya ni kitu kizuri na kimethamini na ZBS imekithamini. Tunaweza tukasema ile hata yeye itamsaidia baadaye, kwa sababu pengine ile ni sifa ya extra, pengine kuna sehemu katokea opportunity ya kazi, akiambatanisha anaweza kuonekana mpaka ZBS imemappreciate na ikawa ni mwanafunzi hodari na ana mchango mkubwa sana kwa pengine katika masuala tofauti tofauti. Kwa hiyo labda hilo tuseme kama ni wazo zuri, naweza tukalichukua pengine tukamtumia katika kushajiisha wanafunzi wengine zaidi. Pengine hiyo inaweza kasaidia vile vile kushajiisha watu washiriki zaidi. Kwa naweza kasema hilo kama ni wazo zuri, naweza tukalifanyia kazi.
Okay. Bana Haji, nadhani tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na haya mashindano, lakini pia vile vile kwa wale wanafunzi ambao anataka kushiriki ni fursa kwake, kwa sababu maeneo karibu yote tumeangalia vigezo na vipi ambavyo watahitaji kushiriki, na siku ambayo kutoka leo tumesema kwamba anaweza akaanza mchakato katika kuandika mada husika, ndio huo mchango wa viwango katika kukuza ukuaji wa biashara ndogo ndogo na za kati kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi katika bara la Afrika. Labda kwa kumalizia, lolote kwa upande wao katika hili la mashindano na lipi?
Mimi nitoe wito tu kwa wanafunzi, hii ni fursa na waitumie hii fursa, washiriki katika mashindano haya kama tulivyozungumza. Kuna zawadi nyingi tu tumeziweka kwa ajili yao, zipo na ni kujiamini tu, anaweza akawa mtu yoyote tu. Kwa hiyo ukiamua, mimi naamini itawezekana. Lakini mbali na kupata hizo zawadi ambazo tumeziweka, hii vile vile ni fursa kama tulivyozungumza, kuna certificate ambazo zitatoa kwa kila mshiriki. Hii certificate itakuja kumsaidia hata kwa maisha ya baadaye. Pengine inaweza tukatoka tangazo la kazi au amesoma degree hii, alete cheti, CV na sifa za ziada. Hii inaweza ikawa ni moja katika sifa za ziada, ikaja ikambeba zaidi, ikaonekana tayari ameshiriki katika vitu tofauti tofauti, inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo Zaidi, kama atakuwa mtu yuko tayari kushiriki, atembelee katika website yetu ya www.go.tz au anaweza akaja ofisini kwetu hapa Maruhubi kuweza kupata details zaidi, kama kupata vipeperushi au kuwata kujua kujifunza zaidi hiyo insha inahusu kitu gani au mambo gani ya msingi katika kuandika insha, wanakaribishwa.
Naam, ni fursa kwa upande wako mwanafunzi wa vyuo vikuu hapa Zanzibar kutokana na mashindano haya, mashindano ya 10 ya uandishi wa insha kuhusiana na viwango katika bara la Afrika. Lakini kwanza ni awamu ya kwanza katika upande wa Zanzibar, kisha baadaye mshindi ataelekea katika upande wa Afrika Mashariki na kisha katika upande wa bara la Afrika. Uzuri ni kwamba historia ipo tayari imeshaandikwa katika upande wa visiwa vya Zanzibar, kwa sababu tayari alikuwepo mshiriki ambaye alishika nafasi ya 7 katika upande wa mashindano hayo kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo Zanzibar tunaweza katika kufanya masuala hayo, lakini pia katika uandishi. Mada ya mwaka huu kwa mara nyingine tena nikwambia ni mchango wa viwango katika kukuza ukuaji wa biashara za kati na ndogo kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi bara la Afrika. Tulikuwa naye Haji Khamis Omar, mkuu wa viwango wa bidhaa za viwandani hapa ZBS, na akizungumzia kuhusiana na mashindano hayo. Kwa niaba ya mpiga picha Said Ali Said Ebi, mimi ni Khalid Omar, nikutakie tu utazamaji mema vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Ijue ZBS ipo tena Jumatano ijayo.